Ambayo yanajiri sasa, turudi hapa studioni kwa sababu kuna mengine pia hapa yanajiri. Na nafahamishwa kwamba mwanahabari wetu Gabriel Kudaka amekita kambi kule Eldoret, atujuze mengi. Sijui kama Lofty kuna jamii ndogo Eldoret?
Jamii ndogo huenda zipo, manake kuna zile kubwa ambazo zinatajika na pia ndogo.
Aha.
Kwa hivyo Kudaka akijiandaa, nafahamishwa kwamba yuko tayari na ameamua kuvuka mpaka kuingia katika kaunti ya Nandi.
Naam.
Kudaka, hebu tufahamishe labda hawa wanahisi nafasi wanazo, na labda umfahamishe na kututoa taka labda mtazamaji wetu, zile jamii kule kubwa ni zipi, ndogo ni zipi, na ni zipi zinahisi kwamba ziko na nafasi za kutosha katika uongozi wa taifa hili.
Na asante sana wenzangu, na leo tumekutembelea eneo la Mosop, kaunti ya Nandi, na pia tunaangazia tu labda kuweza kusikia sauti za jamii ndogo katika eneo hili. Tuna pia baadhi ya watu kama kina Ogiek, kina Sengwer ambao pia wanapatikana katika kaunti hii ya Nandi, na ni baadhi ya jamii ambazo zina sauti ndogo kwa ufupi tu. Na leo hiyo wamekuja hapa kuzungumza, tuna baadhi ya wawania viti vya uwakilishi wadi ili waweze kuuza sera zao, waweze kujua watawafanyia nini iwapo watachaguliwa kama wawakilishi wadi. Na moja kwa moja tuweze kuwasikiza, tuweze kujua labda wana mpango gani. Ndugu, je, unaitwaje na umuhimu wa hii warsha ni gani?
Kwa majina naitwa Collins Luta, nafanya kazi na shirika la Rural Women Peace Link based in Eldoret, Uasin Gishu County. Na siku ya leo ni tumeandaa kikao hiki kupatia wenyeji wa Chepterwai Ward na Nandi County nafasi ya kuweza kuhoji wale wagombea viti katika eneo hili na pia kujua yale manifesto ama agenda ambayo wako nayo katika sehemu hii. Tunajua kwamba Chepterwai ni ward ambayo ina boda Uasin Gishu, ina boda Nandi na ina boda Kakamega counties, na pia ni ward ambayo iko mbali kabisa na maendeleo. So tumewapatia nafasi hii kama wakazi waweze kufanyika ule mama wa kijiji, ule baba ambaye anapanda miwa na ambaye atapata ile nafasi ya kuongea na mgombeaji moja kwa moja na aweze kujua ile mipango ambayo ako nayo.
Na je, Collins, ndiposa labda sauti zao ziweze kusikika katika eneo hili, wanafaa kufanya kitu gani?
Kitu ambacho tumefanya ni kwamba wajitokeze na waweze kufanya kile kitu tunafanya engagement, personal engagement with the candidates. Sasa sisi ni wakupatia tu ile nafasi ya kuwa ule mwananchi wa chini ajitokeze, apige kura, na ajue kwamba anapigia mgombeaji ambaye ana sera na ambaye kwamba ataangazia yale mahitaji yake katika sehemu hii ya Chepterwai.
Asante sana. Je, mzee, hapa kuna jamii ndogo na wanapaswa kufanya kitu gani ndiposa waweze kusikika katika uongozi?
Asante. Asante. Mimi ni Reverend Geoffrey Meli, mimi ni mwenyekiti wa mdahalo huu katika wadi ya Chepterwai, na vile tulifanya, tulitaka kila mmoja, hata yule mtu ambaye ako chini, yule mama ambaye sauti yake haijawahi kusikika, tulimleta ili apate kukutana na mwakilishi ambaye anagombea kiti cha Chepterwai Ward, ili huyo mgombeaji anapoongea, huyo mama, huyo mzee, huyo akui ambaye ako chini apate kuelewa kiongozi wake anahitaji nini kutoka kwake.
Asante. Kwa kumalizia tu, je, mami, hapa kwenu kuna jamii ndogo na matakwa yao ni yapi, na labda wanafaa kufanya kitu gani ndiposa waweze kusikika katika uongozi?
Kwa majina naitwa Joan Pambok, nikiwa planning committee ya hii debate. Ningependa kushukuru sana Rural Women Peace Link kwa kupanga hii mkakati, na tunashukuru sana kwa sababu tumeona kila representative wamekuwa, wakina mama wote wamekuja kwa hii mjadala, na tumeona ni vizuri na ni vyema tuchague mtu mwenye ako na sera, sio chama, na hiyo tumeona ni mzuri. Asanteni.
Asante sana. Kwa hivyo hapa kuna jamii ndogo, hapa kwenu hamna jamii ndogo?
Hapa Chepterwai Ward hatuna jamii ndogo.
Asante. Basi ni baadhi tu ya maoni ya wenyeji wa hapa Lofty, na umekuwa ni mdahalo wa mashinani ili kuweza kusaidia watu waweze kujua labda sera za wale ambao wanawania viti mbalimbali. Kwako Lofty na Kichuna.
Naam.